Kiwar alana inshallah nadkhulu mubasharatan fi darsina wa kama hiya alada nukarriru ma'a kullukum bisautin alin. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Lisanul arabiyya,
لسان العربية.
maqati'ul kalam, maqati'ul kalam.
مقاطع الكلام. مقاطع الكلام.
A'tini raqm al-mudarris,
أعطني رقم المدرس.
a'tini raqm al-mudarris.
أعطني رقم المدرس.
Hadhihi abayatun,
هذه عبايات.
hadhihi abayatun.
هذه عبايات.
Ghabatun, ghabatun, gharatun, gharatun.
غابت. غابت. غارت. غارت.
Yakadu yansarifu, yakadu yansarifu.
يكاد ينصرف. يكاد ينصرف.
I'tazala, i'tazala.
اعتزل. اعتزل.
Subba liya ash-shawraba,
صب لي الشوربة.
subba liya ash-shawrabata.
صب لي الشوربة.
Ahlir li khubza al-makhbaz wal-hasaa,
أحضر لي خبز المخبز والحساء.
ahlir li khubza al-makhbaz wal-hasaa.
أحضر لي خبز المخبز والحساء.
Bimuntaha al-asa,
بمنتهى الأسى.
bimuntaha al-asa, bimuntaha al-huzn, bimuntaha al-huzn, bimuntaha al-asaf, bimuntaha al-asaf, bimuntaha al-farah, bimuntaha al-farah.
بمنتهى الأسى. بمنتهى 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 الأسى. بمنتهى الأسى. بمنتهى الفرح. بمنتهى الفرح.
Uridu at-ta'kida faqat, uridu at-ta'kida faqat.
أريد التأكيد. أريد التأكيد.
Ta'ala ma'i ila shati'i al-bahr,
تعال معي إلى شاطئ البحر.
ta'ala ma'i ila al-madina,
تعال معي إلى المدينة.
ta'ala ma'i ila baiti al-ustadh,
تعال معي إلى بيت الأستاذ.
ta'ala ma'i ila ar-rif,
تعال معي إلى
ta'ala ma'i ila al-masjid.
تعال معي إلى المسجد.
طيب، لست بحاجة إليه الآن،
لست بحاجة إليه الآن.
لست بحاجة إليه الآن،
لست بحاجة إليه الآن.
بس بس يكفي يكفي.
بس يكفي. يكفي.
طيب، بعد أن نكرر مع, kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, alana inshallah yati sharhuna katali, unakuja ufafanuzi wetu kama ifuatavyo. Kun hadhiran, kuwa makini kabisa, ala ma natahaddathu bihi, juu ya kile tutakachokizungumzia. Tayib, la shakka sabiqan qultu, hapana shaka kwamba siku za nyuma kwa nilisema, wa audu an aqula, na narejea kusema annana nawaina, kwamba sisi tumenuia, kwa maana tumekusudia haqa niyya, ay wa qasadna haqqa alqasdi wa azamna haqqa alazima, tumekusudia kikweli kweli an nataallama hadhihi al-lughata al-arabiyyata wa natahaddatha biha, tuweze kujifunza lugha hii ya Kiarabu na kuweza kuizungumza. Fama alhadaf, lengo ni nini? Lengo an nafhama kalam Allahi jalla wa ala, tuweze kuyafahamu maneno ya Mungu, ala wa huwa alquran, ambao ni Qurani, wa kadhalika kalama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wa huwa alhadith, ay wa hiya alahadithu, maneno ya mtume vile vile ambao ni hadithi, fahman sahihan, ufahamu uliokuwa wenye usahihi, wa fahman yasira, na ufahamu mwepesi kabisa. Lakini kadhalika an nastatia ila istimai kalami al-arab, kuweza kusikiliza hata yale maneno ya Arabu au ambaye atakuwa anaongea lugha ya Kiarabu. Wakadhalika an nastatia bilqiraa alkitaba, pia tuweze kusoma na kuandika, kwa sababu kama qultu mirara, kama ninavyosema mara nyingi kwamba fi ayi lughatin yataallamuha bani adam yajibu an yajida arba'a maharati, lugha yote anajifunza mwanadamu inawajibika kwake kuweza kupata ujuzi wa aina nne maharat. Awala alqiraa, aweze kusoma, walkitaba, kuandika, lakini watahadduth, kuzungumza. Wa hadha huwa akbaru hadafina fi hadhihi lugha alarabia, na hili ndio lengo letu kubwa zaidi. Limadha, kwa nini? Lianna qad tajidu shakhsan yudhi'u akthara sinin, unaweza kumkutia mtu anapoteza miaka mingi bitaallum al-lugha al-arabia, kujifunza lugha ya Kiarabu.
Wa ahyana, na mara nyingine yataalamu fil kharij, anaenda kusoma nje, pengine nje ya nchi, mumkinu fil Madina au Saudia. Lakin idha kullifa an yatahaddatha, akilazimishwa kwa maana ikibidi kuzungumza, la yastati hata walau khamsata daqaik, hawezi hata angalau hata dakika 5. Fama almushkilatu, tatizo ni nini? Almushkilatu adamu tamarin, ni kukosa mazoezi, au qillatu almufradati, uchache wa misamiati, allati tamassu kulla majali hayati linsan, ambayo inaweza kugusa kila nyanja za maisha ya mwanadamu. Fahadhihi hiya fursatun wahidatun, kwa hii ni nafasi ya kipekee limualajati hadhihi almushkila, ya kutibu tatizo hili. Wa hadha huwa dawauhu almunasib, na hii ndio dawa yake muwafaka, yani mnasaba muwafiq. Fa uridu mink, kwa nachokutaka kwako, an tahfadha mithla hadhihi alibarati jayidan jidda, uhifadhi mufradati maqati alkalami, sentence kama hizi vizuri. Wa akthiri bitahadduth, na zidisha kuzungumza, maa kulli shakhsin ta'takidu annahu ya'rifu al-lughata al-arabiyya, pamoja na kila mtu ambaye unaitakidi kwamba unaamini wanajua lugha ya Kiarabu, fatahaddath ma'ahu duna istihyai ay khaja, zungumza naye bila haya. Wa insha Allah baada ashhurin qalila, na insha Allah baada ya miezi michache kabisa, satara kaifa yartafi'u mustawaka al-lughawiyya min as-sufla ila al-ulya, namna kinavyoinuka kiwango chako cha lugha kutoka chini kuja juu. Wa nasalu Allah jalla wa ala yuwaffiqana ila hadha alhadaf, na tunamwomba Mungu atuwafikishe kwenye lengo hili, bal an yuwaffika kulla man yarghabu ila taallum al-lugha al-arabiyya, bali amwafikishe kila ambaye anapenda ana ile raghba, hamu ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Baada hadhihi nasiha, baada ya nasaha hizi, ai kwa maana ushauri, alana nadkhulu mubashara fi dasna lihadha. Sasa tuingie moja kwa moja. Tayib, kullukum lisanu al-arabiyya, lugha ya Kiarabu, maqati'ul kalam, vipande vya maneno. Kwa hiyo bado mazilna, bado kisa kwa Kiarabu mazilna, Kisa maziltu fil madina, bado niko mjini. Maziltu fil madina, maziltu fil mustashfa, Mnazi Mmoja, bado niko hospitali ya Mnazi Mmoja. Pengine mtu anakuuliza. Kwa hiyo ilikuwa ni faida tu. Kwa mazilna bado, fi maqati alkalami, tuko katika vipande vya maneno, ay alibarat alqasura, zile ibara ndogo ndogo. Na kwa sababu kupitia ibara hizi, khilala hadhihi alibarati, kupitia ibara hizi ndio zinakupa ile nguvu na zina yuqawi lisanak, tuqawi lisanak, zinaunyoosha, zinaupa nguvu ulimi wako tare, hata takunu hurran ay yasira, mpaka unakuwa ni rahisi kwamba uko huru katika ile kuzungumza lugha ya Kiarabu. Mafumu. Kwa kitu muhimu ni kukariri sana, kuweza kuzungumza kama nilivyotangulia kusema, na kila ambaye kwa hali kama hiyo utaweza kuona taghayurat, mabadiliko. Tayib. Kwa hiyo tuna ibara leo takriban 12 na tutakwenda kwa haraka kabisa. Kwa hiyo kun muntabihan, kuwa makini, ai kun hadhira, Tayari hapo. Tayib. Kullukum a'tini raqma almudarris.
أعطني رقم المدرس.
Hadhihi aljumla mukawwanatun bithalathi kalimati. Hii ibara imeundwa na maneno mangapi? Matatu. Maana kalima a'tini, a'tini ni filu amri ya filu a'ta. Kuna filu inaitwa a'ta, ametoa. A'ta amefanya nini? Ametoa. Tare yu'ti, anatoa. Tayari hapo. A'ti, toa, au kwa Kiarabu ndo amempa. A'ta amempa kama mtu kitu. Kwa hiyo kwa hapa hii ni filu amri. A'ti, a'ti ni nipe mimi, raqma almudarris, namba ya mwalimu. Rakmu namba. Pengine anakusudia hunaka shakhsun jaa huna shakhsun gharib, kaja hapa mtu mgeni. Wa huwa bihajatin ila alustadh, ana shida na mwalimu. Faqala lak, akakwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, kaif haluk, masmuka awala ismi Abdallah, hal taarifu ustadha fulan au mudarrisa fulan, unamjua mwalimu fulan? Naam, arifuhu, namjua. Inshallah, afwan, samani, pengine atini, nipe raqma almudarris, namba ya mwalimu, kai ataswila bihi, ili nimpigie simu. Kai ataswila bihi, ili nimpigie Simu au liataswila bihi, liataswila bihi, ili nimpigie simu Bihi huyo mwalimu. Kama atakuwa ni wa kike, liataswila biha, niwasiliane naye. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo atini, kwa hiyo hapa kama ninavyosema kwamba kupitia ibara tunakuwa tunajifunza vitu vingi. Mara nyingine unaweza kutengeneza kupitia neno hilo neno tofauti. Hapa tumejifunza neno atini, kumbe katika Kiarabu nipe, nigaie, pia tunatumia hiyo hiyo. Tushafahamiana hapa eh? Atini. Kwa hiyo kila mtu, uridu kulla wahidin minkum, tamtaka kila mmoja wenu an yukawina jumlatan wahidatan, atunge sentensi moja fakat tu, fiha kalima atini, ndani yake iwe ina neno atini. Liman nabda au biman nabda au liman nabda, tuanze kwa nani? Nabda bika ya Yusuf, nabda fil yamin, tunaanza kuliani. Naam, ya Yusuf. Kwa hiyo tunga sentensi kutumia neno atini, nipe. Yani usitumie hili hapa nilotumia mimi, wewe weke kitu chochote au nigaie, kwa sababu ndio tafsiri yake. Ehe, bisura. Ma jumlatuka, sentensi yako inasemaje? Naam. Naam, bisautin ali. Naam.
أعطني مصحفا.
Jamil. Atini mushafan, nipe msahafu, si ndio? Yusuf yaqulu lana atini mushafan. Naam. Ya Shenyange anta? Naam.
أعطني برتقال.
Atini burtuqalan, nipe chungwa. Naam, inshallah. Ya Abdullah. Atini asira au madha? Asira. Aswa. Atini aswa, nipe fimbo, bakora. Naam. Samitu asfira. Naam. Naam, ya Shahaji dauruk, zamu yako.
أعطني الكلام.
Atini alqalama au atini qalamak au atini kalami, pia unaweza nipe kalamu yangu. Naam. Anta atini dalwan, nipe ndoo. Sawa, dalwun ndoo. Tayari hapo inshallah. Naam, Sheikh Mchua, kaifa anta? Inshallah. Kwa hiyo ina maana tunatumia kama hivyo tayari hapo eh? Kwa hiyo hapa tumejifunza kitu kikubwa sana. Kumbe kwa Kiarabu atini, nigaie. Ya abi wallahi ana jawanu na njaa, atini walau bi 500, hebu nigaie angalau 500. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ana jawanu na njaa, si ndio? Sasa kwa Kiarabu ana jawanu na nini? Na njaa. Lakini hii jawanu kwa mwanamme, ikiwa mwanamke anasema ana jawa. Shafahamiana hapo eh? Kwa sababu hii ni sifatul mushabbaha bismil fa'ili. Kuna mizani mbili, kuna fa'lanu lidhakari kwa mwanamme na fa'la jawa li almuannath kwa mwanamke. Mafhum? Tayib. Kullukum hadhihi abayatun.
هذه عبايات.
Tayib, ma maana hadhihi aljumla bisawahiliya? Nini maana hii sentence kwa lugha ya Kiswahili? Man yuhawil, nani atajaribu? Irfa yadak, inua mkono wako. Idha kunta turidu an tuhawila, ukitaka kujaribu. Naam. Man yuhawil? Hadhihi abayatun. Hadhihi alibara mukawana bikalimataini faqat, imeundwa na maneno mawili. Maana hadhihi ismu ishara lilmuannath, ismu ishara kitu ambacho kinaashiria kike. Abayatu, lakini kuna wakati pia hadhihi inatumika wingi wa vitu visivyo akili. Mfano hadhihi kutubun, hivi ni vitabu. Hadhihi masajidu, hii ni misikiti. Wala naqulu, wala hatusemi haulai. Haulai maalumu kwa binadamu, labda kwa dharura maalumu. Kuna wakati kwenye dharura inaweza ikatumika kwa vitu visivyo akili. Ipo hadithi moja imetumia haulai kalimat tayari hapo eh? Tayib. Kwa hadhihi abayatu, abayatu wingi unatokana neno abayatun. Abayatun, tuna neno linaitwa abaya. Abayatun ni baibui. Baibui ile ambayo wanavaa wanawake inaitwa kwa Kiarabu abayatun. Abayatun sauda, baibui nyeusi. Sauda we. Abayatun sauda. Kwa hiyo hadhihi abayatun, hizi ni baibui. Pengine uko mazingira ya kwenye maduka ambayo yanauzwa maduka ya nguo, na Ukapenda muulize Mwarabu pale, pengine ndo anauza hilo duka. Pana unaona vitu tu vimpachikwa juu, hujui ndo kitu gani. Unauza ya sheikh, afwan, ma hadhihi, hivi ni vitu gani hivi? Kwamba unauliza hadhihi abayatun, haya ni mabaibui. Hapa yapo kwenye wingi abayatun. Ikiwa moja abayatun, ya abi, mfano kuna mtoto wa kike akakwambia ya abi au ya akhi, ewe kaka, ana bihajatin ila alabayati al-ukhra, na haja ya baibui jingine. Lianna hunaka yaumul eid, kwa sababu kuna siku ya sikukuu huko tayari hapo. Hakadha mafhum. Tayib, kullukum ghabatun gharatun. Naam, tuna maneno mawili, ghabatun manake msitu au pori, linaitwa ghabatu. Kwa una uwezo wa kusema ghabatu jozani, na kule kama Pemba kuna ghabatu ndo nini, ndo ngezi au ndo nini tayari hapo. Kwa ghaba ni pori. Ukisema wallahi dakhaltu fil ghaba, nikaingia porini, fakhtafaitu, nikajificha hivi, sawa hapo au fakhtabaitu. Kwa hiyo ghabatu ni pori au msitu. Kwa hiyo hapo kwenye Kiarabu na hadhihi alghabatu fiha hayawanatu mutawahisha ay muftarisa, katika pori hili kuna wanyama hatari, kal asadi, pengine kama simba labda, au pengine wawadhibu, pengine na mbwa mwitu na maswali kama hayo tayari hapo pengine wathaabin, pana maswali ya nyoka au hayatu au al-afai, pana chatu hapo, sawa hapo Chatu anaitwa kwa Kiarabu afaa, ndo chatu. Wakiwa wengi jim afai, chatu wakiwa wengi. Raaitul afaa, nimemuona chatu afai, tayari hapo Fafirtu, nikakimbia. Tayib. Kwa hiyo gharatu, neno jingine ghara. Haya maneno karibu yangekaribiana Gharatu pango. Pango lile fulani, hata kama wale watu ambao wanakuwa wanaingia. Na ndio maana ukasema gharatu Hira, pango la katika Jabal Hira kule alipokuwa mtume akijificha kule. Gharatu pango. Mara nyingine huitwa kahfu Pango tare kafu. Kwa hiyo hata kama kuna gharatun tarikhia, pango la kihistoria, mmeenda kutembelea sehemu tayari hapo ambalo mnaingia pengine chini kwa chini huko au mnafika mpaka wapi, tayari hapo inaitwa gharatun, ni pango. Mafhum? Ghabatun ni msitu, pori, lakini gharatun ni pango. Tayib, kullukum yakadu yansarif.
يكاد ينصرف.
Maana filu kada, kuna filu inaitwa kada yakadu, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Kada amekurubia kufanya jambo Kada mudhari yake yakadu, yakadu albarku, unakaribia ule nani ule tayari ule mweso tayari hapo yakadu tayari kid amri yake Sawa hapo Kwa hiyo ina maana kada ya kadu, yani kada hii sio kukurubia labda mtu labda amekurubia sehemu, amekurubia labda mjini, ile ni filu itakuwa filu ya ktaribu. Lakini kada yani karibu fanye kitu hivi, karibu singelinikuta, maana yake yani au karibu ningeli kunyima tayari hapo Kwa hiyo yakadu yanswarifu, karibu ataondoka. Tunafahamia hapo. En mara nyingi huyu mtu ukiicha kidogo tumkuti. Yakadu yanswarifu, inswarafa ameondoka, yanswarifu fil mudhari. Ukisa akadu answarifu, karibu nitaondoka. Tunafahamia hapo Tayib. Kullukum i'tazala.
اعتزل.
I'tazala amejitenga au amejiuzulu, maana ina maana mbili, amejiuzulu kuachia madaraka fulani au sehemu fulani aliyo, au i'tazala amejitenga. Wallah ana ba'idun au ana adhhabu ba'ida, mimi naenda mbali. Mu'tazilun ankum, najitenga na nyinyi. I'tazala ya'tazilu, anajitenga au ndo anajiuzulu, inategemea. I'tazil jitenge au ndo jiuzulu, i'tizalun masdar. Kwa hiyo i'tazala. Kullukum subba liya shawraba.
ثم لي الشرب.
Tunayo filu swabba. Swabba amemimina au ameingiza kitu. Swabba mara nyingi kitu chenye asili ya maji maji, lakini hata kitu cha kawaida. Wasabba alaihim sauta adhab, Mungu akamiminia aina ya adhabu, kwamba tena adhabu mchanganyiko mchanganyiko. Swabba Yasubbu mudhari hiyo, fi'lu mudhaafi. Subba, hii ndo fi'lu amri. Subba, mimina. Tayari. Kwa subba lia, hii lia ni sasa na kusema li mimi subba lia. Tayari hapo. Subba lia tumetia fatha tu kwa sababu aghalabu ya jina likiwa huku lina sukuni kitaalamu na huku huwezi ukatamka, inabidi kuna sheria inasema idha altaka sakinani, zikituna zile sukuni mbili, hurikatil awwal, ya kwanza tadi iwekwe harka, na haraka inawezekana ikawa ni mara nyingine ni kasra au fatha, wa baqi ya thani, tabaki ya pili, ili kama hapa itafanywa kama kutiwa fatha hapa ili iweze kusomeka. Subalia shawraba, nitilie, yani sasa na kwa sababu nitilie. Shawraba ni inatumika hali kama tatu. Shawraba tu unaweza ukatumia kama ni uji, shawraba tu inaweza ikatumika hata kitu cha kunywa ni chochote kwa ujumla, tushafahamiana hapo. Na hata urojo unaweza kuita shawraba tu, pamoja na kwamba lipo na jina fulani, tushafahamiana hapo eh? Kwa subalia shawraba ya Abdullah, subalia, au unaweza kwamba ya Abdullah subba shaya fil fanajin, maana mimina chai, maana yake ingiza chai kwenye vikombe. Fanajinu wingi wa finjanu kikombe, finjanani vikombe viwili, fanajinu vikombe vingi, fanajinu vikombe vingi. Tayib, subba li shawraba. Tayib, kullukum ahlir li.
أحضرني.
Ehe, kwanza tuna sita hapo. Ahlir li, nipe mimi. Kwa hiyo kumbe kwa Kiarabu uweze kusema au niletee. Kwa lugha fupi ahlir li ndo hudhurisha, li kwa ajili yangu. Kwa ukisema tuletee, ahlir lana, ahlir lahu, mletee mwanamme. Kama mwanamke ahlir laha. Kwa hiyo ahlir li, ukitaka kumwambia mtu hebu niletee, ni ibara maarufu tunaweza kutumia katika lugha. Khubzal makhbazi, mkate wa bekari. Unajua boflo hiyo, si ndio? Khubzu ni mkate kwa ujumla, lakini makhbazi tuna neno bekari hapa tumelipata. Ukisema mfano mtu kakuuliza ila aina ya akhi, unaenda wapi? Ah, ila almakhbazi, naenda bekari. Tutafahamiana? Kwa ukisema khubzul makhbaz, mkate wa boflo. Mafhum? Tayib, ya Shahaj, hal tufaddilu khubz almakhbaz? Ajal, ana la ufaddiluhu. Ana la ufaddiluhu. Ama idha kana bilhasai ufaddiluhu. Tayari hapo eh. Kwa ahlir li, niletee mimi khubza. Na pengine hii ibara aidha inaweza ikatumika pengine mazingira ya matam, kwenye mkahawa. Kuna siku pengine hujui katika maisha yako unaweza kusafiri ukaenda pengine Uarabuni au sehemu alipoarabu mkahawa, ikawajibika utumie lugha sasa, na unataka chakula, utaagizishia vipi? Pengine kwa sababu pengine baadhi ya mikahawa ya wenzetu kuna kitu inaitwa qaimatu ta'am, orodha ya vyakula. Mara nyingine iko kwenye kama karatasi unaandikiwa pale khubzu ashabati, pengine mkate wa chapati unaandikiwa khubzu albaidha, alaswida, kuna sembe pale yani ugali, kuna alurzu, kuna wali, kuna fasulia, kuna maharagwe. Kwa inabidi mara nyingine unatia saini tu pale, nataka hiki kwa lakini pengine una shida sasa, unataka kumwambia yule Nadil mhudumu wa mkahawa, ya Nadil, afwan, ahlir li, niletee khubza. Na pengine atakuuliza, na pengine hilo hapo ni jawabu, atakuuliza. Sasa unaweza kujiuliza kwa Kiarabu, kiuliza nikuletee nini? Mfano hata kama unahudumia watu chakula, we ni khadi, si ndio? Madha ndo nini kwa Kiarabu? Madha maana uhliru, naleta. Tushafahamiana? Ukisema kwa Kikada uhliru, naleta mimi u. Sasa madha uhliru lak, nikuletee nini? Sasa wewe kama unamza mtu tadiwe kuongeze neno lak, ile li ilikuwa ndo mimi niletee. Sasa yeye akitumia atakwambia kwa fi'il amri ahlir li, niletee mimi. Kwa madha uhliru laka, kama mwanamke laki, kama wawili lakuma, kama wengi la, inategemea. Madha uhliru laka ya Khamis, ya Majid, ya Abdul Malik, ya Abdul Wahhab, nikuletee nini? Ah, anasema ahlir li khubz al makhbaz, niletee mkate wa boflo, wal hasaa, na supu. Bimaana hadha ar-rajul yufaddilu al-hasa, huyu mtu anapenda supu inaonekana, si ndio? Kwa hiyo hasau kwa Kiarabu ndo supu. Hapa imekuwa ina fatha kwa sababu inasimama kwa ni imefanywa atfu maatufu, imeunganishwa kwenye neno khubza, Na sheria ya atfu ikiwa neno limenasibishwa na huyu huku aliunganishwa, inabidi huku mwisho hapa ifatha. Lakini asili ya neno ni hasau, supu. Mafhumu? Kwa hiyo hapo tena utaunda maneno yako, ahlir li kitaba, niletee kitabu. Ahlir li taama, niletee chakula. Ahlir li aswiran, niletee juisi. Ahlir li aswiraini, niletee juisi mbili. Inategemea mwenyewe unavyotaka kusema. Mafhumu? Tayib. Kullukum bimuntaha al-asa,
منتهى الأسف.
kwa majozi makubwa. Waarabu akitaka kutumia neno amepatwa na kitu sio cha kawaida, aidha pengine musibatu ma, msiba fulani. Bimuntaha al-asa, majonzi, kwa majozi makubwa. Bimuntaha al-huzni, kwa huzuni kubwa. Kuna maneno nimeweka kwenye mabano kwa sababu pia ukitaka kusoma Kiarabu bimuntaha, lugha za kuzungumza kuna nyingi. Unaweza kutumia bibalighil asa, bibalighil asa, kwa majozi makubwa tayari, pengine kuna maneno unataka kuyazungumza zungumza. Bibalighil asa au bibalighil huzni, kwa huzuni kubwa. Aktharu shubani la yusalluna, vijana wengi hawasali. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ina maana bibalighil huzni, kwa huzuni kubwa, unaweza ukatumia neno bibaligh, bibalighil asa, bibalighil asa, kwa wingi wa majozi, yani kwa majozi makubwa asa, au bibalighil huzn, bibalighi shukri. Tayari hapo eh? Tayeb, kwa hiyo ukisema bimuntaha al-asaf, kwa masikitiko makubwa, neno asaf masikitiko, au bimuntaha al-farah, kwa furaha kubwa. Wallahi bimuntaha al-farah, maana unajua neno muntaha mwisho, maana yake kitu Waarabu akitumia hivyo kinakuwa kiko kwenye yani sakratul farah, tunaita kilele cha furaha, kinakuwa kimefika katika hali kubwa kabisa. Tayib, kullukum uridu at-ta'kida faqat.
أريد التأكيد.
Nataka kuhakikisha tu. Akada ina maana mbili, ametilia mkazo au msisitizo, au akada amehakikisha jambo. Kwa hiyo taakidu ndo masdari yake, akada yuakidu akidi taakidu, msisitizo au kuhakikisha. Kwa mtu anakuuliza kitu, naam naam, hunaka ithnan, kuna mbili tu, madha takunasemaje? Uridu taakida faqat, nataka kuhakikisha tu. Tayari hapo eh? Hapa ina nasikia habari, samitu alkhabar anna alustadha musafirun ila alhajj. Amesikia habari kwa mwalimu kasafiri kwenda hija. Naam, hal hadha sahih? Naam sahih. Naam, hadha takunasemaje? Uridu taakida faqat, nataka kuhakikisha tu. Tayari. Au mara nyingine taakida kusisitiza jambo, inategemea. Faqat ndo tu bas. Tayib, kullukum taala ma'i. Ukimwambia mtu wa Kiarabu asli ya taala, kuna taala na taala. Maneno mawili haya mukhtalifatani, tofauti. Taala hii manake njoo kama mwanamume, tushafahamiana. Ama taala hii ya alifu, taala ile ina alifu maksuru hii kama ile iliyo kwenye suratul Jinni tayari hapo eh? Hii ametukuka, ina alifu hivyo. Kwa maneno hayo mawili tofauti. Taala ya njo inakuwa haina alifu maksuru mwisho. Taala njo. Taali kama mwanamke, taali, taali ya Fatima njo, taala ya Muhammad, mafhumu. Na wakiwa wawili taala njoni, wakiwa wengi taalau, wa idha qila lahum taalau yastaghfir lakum, wal wanafiki kule kwenye suratul Munafiki, wakiambiwa njoni huku akutakieni msamaha mtume wa Mungu, la wao ruhusa hugeuza vichwa vyao, hawaji kabisa. Tayari hapo. Kwa hiyo neno hili taala mai, mara nyingi sasa Waarabu ukiona limekutana na neno mai, mai pamoja na mimi, taala mai linatafsiriwa kwa ufupi, twende zetu, twende zetu, taala mai ila suk, twende zetu sokoni, yani kama njoo nami. Na mara nyingi kaja mtu ana shida mtu fulani na hamjui aliko wapi, unamwambia inshallah taala mai, twende zetu. Kama mwanamke taali, kama taala umai, taala umai ila almasjid, twende zetu ni msikitini. Maana kama ndo nifuate mimi kwa lugha fulani hivi, kama ni ittabi'ni, nifuate nitakupeleka tayari. Taala mai ila suq, taala umai ila almasjid, ama tuweze tu ni msikitini. Tutafahamiana hapa eh? Tayib, kullukum lastu bihajatin ilayhi al'an.
لست بحاجة.
Lastu bihajatin, sina shida.
Ukisema ana bihajatin, na shida. Ana bihajatin, na hivi haja inafuatana na harfu jari ila, tutafahamiana. Sasa hapa anasema lastu bihajatin ilaihi, mimi sina shida nacho. Ilai, ila ile harfu ya jari hii inarudi kwenye kitu. Kwa mfano tushafahamiana, au mtu pengine amekuja mtu amesina shida naye, au kama kitu chenye sifa ya kiume sina shida nacho, inategemea. Na kama kina sifa ya kike inabidi useme la ana, mfano lastu bihajatin ilaiha, sina shida naye. Alana, hivi sasa, alana sasa hivi. Mfano mtu anakwambia hal anta bihajatin ila alqalami alan, yani una shida nayo kalamu hivi sasa? Unasema la, ana lastu bihajatin ila alqalami alan, sina shida nayo kalamu. Ana lastu bihajatin ila almal, sina shida ya pesa. Tayari hapo alana, hivi sasa hivi, tushafahamiana hapo eh? Tayib. Wal akhira, ibara ya mwisho, kullukum bas yakfi. Kuna neno hilo la Kiarabu bas, Mwarabu akwambia bas ay yakfi, inatosha maana yake. Tushafahamiana hapo bas. Pengine nakwambia unamwona pengine anakuingizia chai kwenye kikombe, unamwambia bas, bi maana yakfi. Karibu na kwa Kiswahili tungelipatia basi hapo tayari neno ambalo lina asili kiasi fulani, bas ay yakfi, inatosha maana yake. Tushafahamiana hapo eh? Pengine unaingiza kitu au unampa kitu, bas ay yakfi. Kwa hiyo tadhakar, kumbuka tu kwamba leo hii tulikuwa tuna darasa hiyo hapo. Tumeiona mwanzo kwa zaatini raqma almudarris, nipe namba ya mwalimu. Hadhihi abayatun, hizi ni baibui zikiwa nyingi, ikiwa moja tumesema abayatun. Na kadhalika tukaona neno ghabatun, tukasema ni msitu au pori. Kadhalika gharatun, pango. Kadhalika yakadu yansarifu, anakaribia kuondoka huyu mtu. I'tazala, amejiuzula, amejitenga. Kadhalika subba liya shawraba, nitilie, kwa maana adkhil hii niingizie. Adkhil liya shaya, tayari hapo, niingizie chai, nitilie chai. Shauraba. Sasa shauraba inawezekana ikawa ni urojo, shauraba ikawa ni uji, shauraba ikawa pia ni supu, kwa sababu ni kitu chenye uwezo wa kunywewa hivi. Tayari hapo inaweza kutumika kama ni shauraba. Kadhalika ahlir li khubz al-makhbazi, nipe mkate wa boflo, wal hasaa na supu, pengine kwa mazingira ya mkahawani. Tayari hapo. Kadhalika bimuntaha al-asaf, kwa masikitiko makubwa, bimuntaha al-asa, kwa majozi makubwa, bimuntaha al-huzni, kwa huzuni kubwa, bimuntaha al-asaf, kwa masikitiko makubwa, au tumetumia neno pia bibaligh al-asaf kama unalikumbuka, bimuntaha al-farah was-surur, pengine kwa furaha kubwa. Na tukaona kwamba pia vile tukaona uridu takida, nataka kusisitiza, kutilia mkazo yani, au nataka kuhakikisha fakat bas. Taala mai, aya twende zetu, yani kama njoo nami, taala mai, njoo nami, yani kwamba twende zetu, ila almasjidi, ila ihtifali bilidi, kusherekea sikukuu. Tayari hapo fifumba pengine au fi sehemu fulani, sawa hapo. Haya, lastu bihajatin ilaihi alana, sina shida nacho. Ilaihi, hicho kitu. Kama mwanamume pia anaweza kusema ilaihi, sina shida naye alana, hivi sasa. Tayib, bas bimaana yakfi, kwa maana inatosha. Akhiran, mwisho kabisa, ay khitaman, kwa kumalizia, ashkurukum ghayata shukri, ay muntaha shukri, na kushukuruni sana. Lakin nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati, lakini pia tunashukuru wasikilizaji wote wa channel hii allati tudarisu lughata alarabia, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu, min huna almarkaz, kutoka hapa markaz, fi hai Kidoti, katika kijiji cha Kidoti. Lakini kadhalika natamanna lakum jamia, tunakutakieni nyote fahman jayida, ufahamu mzuri, wa ilman nafia, wa rizqan wasia, wa shifaan min kulli da'in, wa hisnan wa hifdhan min kulli su'in wa makruh. Wa dumtum tayyibin, yani mdumu katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wa ila liqa'i fi darsi almuqbil, na tutaonana darasa ijayo. Wadaan, kwa heri.